Tusomee Isaya 11. Tusome mistari ya kwanza hadi 4. Mistari ya kwanza 4, kwa sababu taa hapa haiko sana. I cannot read fast. Nitang'ang'ana na masomo kwa sababu the light here is very small. Unapoangalia kitabu haionekani vizuri sana, lakini najua ya kwamba Askofu Isaya 11 mstari number 1 up to number 4.
Isaya 11. Isaya 11 kuanzia mstari wa kwanza. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na Roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya ushauri na uweza, roho ya maarifa na kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafata aonyayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafata ayasikiayo kwa masikio yake. Bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu, na dunia na adili, naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa upuzi ya midomo yake ataua wabaya.
Amen.
Bwana abariki andiko.
Baba, barikia neno hili hiyo wakati mchana wa leo, kwa Yesu Mwokozi tunaomba. Amen. Title itakuwa The Presence of Annointing, yaani uwepo wa upako. The presence of anointing. Unajua hapa ni Isaya anatabiri miaka karibu 100 kabla Yese hajazaa. Isaya anatabiri, anasema katika nyumba ya Yese atatokea mtawala, na atakapotokea mtawala atakuwa na vipimo za kadhaa kuliko watu wengine, kwa sababu anamwambia ya kwamba kipimo cha kwanza, yeye huyu atakuwa anazaa matunda. He will be a blessing to other people. Atazaa matunda na watu wengine watabarikiwa. Tukiona Daudi alizaa matunda na watu walibarikiwa. Katikati yake tunasikia Biblia inasema alikuwa na moyo kama wa Mungu. He had the heart of God, kwa sababu alitabiriwa. The presence ya upako ni jambo kubwa, inataka kila mtu aanze kutamani ili awe karibu na upako. He goes in the presence of the anointing. Anasema ya kwamba yeye pia atakuwa na hekima na ufahamu. Huyu mtawala atakuwa na hekima na ufahamu. Alafu atakapokuwa na ufahamu, roho yake itakuwa shauri ya uwezo na atashauri mataifa. Naye pia atakapokuwa anasikia, hatakuwa anaamua kwa masikio yake yale ambayo anasikia, lakini Mungu atampa nafasi ili atakachosema itatendeka. Whatever he says will be done. Tukiuliza Daudi ya kwamba yeye alikuwa anataka awe mtawala, Biblia inasema la, hakutaka kuwa mtawala. Hata katikati ya maisha yake tukisoma, Daudi hakupenda kukaa karibu na baba, alipenda kukaa karibu na kondoo. Akapenda kukaa akichunga kondoo, na baba alikuwa na watoto wengine wanamzunguka. Usijali wale ambao wanazungukia boss mahali unafanya kazi. Don't be afraid wale ambao wanazungukia boss. Wewe uliokaa mbali, Mungu anaweza kuchagua tu. God can bless you. Si ya kwamba kwa sababu uko karibu na boss wewe utachaguliwa. Daudi hakukaa karibu na baba. Hata katikati ya kuchaguliwa kwake ilikuwa mambo ya kushangaa. Ukisoma Samueli wa kwanza 16 mstari namba 1, ukiendelea itakuwa mstari mingi, itakuwa mpaka 16, lakini tukichagua mistari michache michache, Daudi hapo alipata upako, na hakupata upako kwa sababu alikuwa karibu. Inasemekana ya kwamba Yese alidhania watoto wake wakubwa watachukua utawala. Wanapokuwa Anaangalia, anasema ndio, huyu ni mkubwa wangu, achukue. Na akaleta kwake Samueli alipokuja watoto wake watatu mbele yake, akidhani ya kwamba labda mmoja atachaguliwa. Akaleta wa kwanza, wanamuita Eliab. Eliabu hata Samueli akamtamani, akasema huyu anafaa kwa sababu ya urefu, kwa sababu ya uzito, kwa sababu ya hali yake anafaa. Lakini alipofika mafuta ishuke, ikakataa kushuka. Samueli akasema iko mwingine. Daudi akasema ndio, iko mwingine, anaitwa Shama. Shama akaja ili kwamba mafuta itoke, haikutoka. Akasema iko mwingine, akasema ndio, iko Abinadabu. Abinadabu akaja, mafuta haikutoka. Tafadhali usidhanie wale ambao wanakuwa mbele yako ndio watakaochukua. Usidhani ya kwamba wale ambao wanazungumza vizuri ndio watakaochukua. Usidhanie ya kwamba wale ambao wameelimika ndio watakaochukua. Mafuta labda haitatiririka, inangojea tu. Biblia inaniambia ya kwamba wakapita katikati ya Samueli watu wote saba na hakuna mmoja anaochaguliwa. Samueli anasema sitakaa, Bwana Bob, hutakaa wakati wewe utakapoona ya kwamba ile kikapu kimejaa kura, hautakaa. Utakuwa unazunguka, utakuwa unatawala, utakuwa unafanya chochote. Wacha tu Mungu achague, na Mungu akichagua hakuna mwanadamu atakaye kupinga. Hata katika ofisi unapochaguliwa, hata wakipinga, hakuna wale ambao wanapinga kuchaguliwa kwako. Mungu ndiye anaweza kukuchagua. Daudi alipokuja, Samueli anamwambia labda mpaka ningojee atoke kwa malisho. Alipokuja hata yule aliyo na mafuta anadharau. Nasema, kwa nini Mungu hakuchagua hawa? Wacha nione kama mafuta itaririka. Na alipoweka mafuta kwa Daudi, kwa sababu alikuwa hovyo, ikatiririka na ikakwisha. Na Daudi hakujua ya kwamba mafuta ni ya nini, lakini anatoroka pia, anarudi kwa kondoo. Mafuta imemwagika, lakini yeye anatoroka, anarudi kwa kondoo. You can be somewhere na unaona ya kwamba you are not qualified, lakini Mungu amekuqualify. God qualifies those who are not qualified. Si ya kwamba wewe uwe qualified na Mungu akuqualify. Wale ambao hawawezi kustahili, Mungu anawaleta wanastahili. Utastahili wakati Mungu amekuchagua. The presence of anointing is very powerful. Wacha tu mafuta iwe karibu nao. Watu wengine ambaye wameokoka vibaya ama vizuri kuliko sisi. Iko watu wengine wameokoka vizuri kuliko sisi. Wanapookoka mara ya kwanza hawataki ya kwamba mtu mwingine tena waguze. Wanasema imetosha, mimi nimeokoka miaka 50 iliyopita. You can be blessed 50 years, but the challenge today is not for 50 years. Inataka tu upate upako mwingine. Daudi alipata upako mara tatu. Ile ya kwanza alipopata the anointing ya kwanza ilikuwa ya kwamba imfanye awe shujaa katika jangwani. Alipoenda jangwani ilimfanya shujaa. There is upako unaopata unafanya vizuri ukiwa messenger ama ukiwa driver ama wewe ukiwa mwanabiashara mdogo, that is upako wake. Lakini ukipata supermarket, there is another upako, lazima upate upako tofauti. It's not the same anointing. Daudi alipopata upako ule wa kwanza katika mlango ile wa 16 mstari ule wa 13 inasema ya kwamba Daudi alipopata that anointing, it made him successful katika jangwa. Wanasema simba ilikuja, yeye akararua na mikono. Umbwa ikaja akararua na mikono, kwa sababu alipata that anointing. Na kuambia ya kwamba wale ambao wanakupinga usipate promotion, you get that anointing. Anointing hiyo inawararua na mikono. Hata akiwa ni simba kubwa utawararua na mikono. Hata akiwa ni umbwa ambaye anaweza kukurarua, unamrarua na mikono. That is the anointing. But it's not anointing when you need a promotion higher than what you have. Unapata anointing ya pili. Ile anointing ya pili nitaambia msomaji wangu asome Samueli wa kwanza mlango wa pili mstari wa 3. Samueli wa kwanza mlango the second Anointing. Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, mlango wa pili mstari wa 4. That's the second anointing. Second anointing sio sasa ya kupigana na umbu na kupigana na simba. Sasa unapigana na wanadamu, unapigana na majito. That is second anointing. 2:4. Second anointing.
Samueli wa pili 2 mlango wa mstari wa 4. Basi watu wa Yuda wakaenda wakamtia Daudi mafuta huko awe mfalme juu ya nyumba ya Yuda.
Hapo tu. Watu wa Yuda walikuja. Kwa nini walikuja? Amewashindia Goliati. Ile pako wa pili umeshinda majito. There are some people more powerful, but utawashinda tu. Utaona watu wengine Bob wana pesa kuliko wewe. You don't have to worry. Worry about the anointing. Unapoona umetindikiwa kuja tu kanisani hapa useme, wiki ijayo tutakuwa na more powerful rise. Please pray for me that I can be successful. Ile anointing inakuwa tofauti. When you go to an interview, there is a new anointing you get for the cause of the interview, to give you a language, to give you the favor, that you can have a favor with those who are going to interview you. The favor, you get a promotion that you don't deserve. You get a seat that is not yours. Hebu nikwambie, seek the anointing. Watu wa Yuda wakamwambia kuja hapa tukuanoint. Walipo anoint yeye, watu wengine wakatoroka na yeye akabaki hapo. Watu wengine watakutoroka unapopata promotion ya supervisor. Wengine wanakuchukia kwa sababu hukufaa. Wengine wanakuchukia kwa sababu wewe hufai. Wewe kwanza hauna sura ya promotion, lakini God gives you a favor, you look more beautiful, you look more handsome than anybody else, kwa sababu you have a favor of the anointing. Oh, hallelujah! That's the anointing that gives you the second chance. Hiyo na anointing inapokupa second chance, you get the favor of Yuda. Wakupe ufalme, wakupe utawala, wengine wawe chini yako nawe uwe juu. May God give you such favor. That is the anointing ambao mtu anapata ya pili, ambao watu wengine wanapoona Goliati anatokea, Daudi haoni ni Goliati, anaona ni Mungu atakayepigana na yeye, sio mimi nitapigana na yeye. Watu wengine wanatoroka siku 40, lakini Daudi anatoka huko katika kufuga kondoo, anakuja. Hata ndugu yake yule Eliab hakumbuki ile anointing alipata ya kwanza, anaona ya kwamba yeye hafai. Anamwambia umetoka wapi? Kwa nini umewacha kondoo za baba? Ungekaa huko uchunge kondoo za baba. Lakini anasema mimi nimekuja hapa. Ni kitu gani mtu atapata akipigana na huyu mtu? Anasema kitu gani atapata? Na wale watu wanamwambia yeye pia atapata binti ya Sauli, yeye pia atapata kuondolea ushuru wa nchi, yeye pia atapata madaraka. Hebu nikwambie, ukipata madaraka ushuru hakusumbui. Ushuru hapana sumbua wewe. Bob, ukipata wewe pia ushuru hapana sumbua wewe. Wewe unatengenezea sisi ushuru. Unakaa huko bado unakuwa bribe ili ya kwamba utengeneze ushuru wetu. Unakuwa huko kwa sababu, hebu nikwambie, mambo ya pesa ikikuja mpaka watu wapate pesa ndio watengeneze mambo ya pesa. Hata wewe pia utakuwa bribe wakati Mungu amekupa anointing, utakuwa bribe. Watu waseme kuja karibu nami, ukitembea na mimi napita, na ukisipotembea na mimi siwezi kupita, kwa sababu the presence of anointing gives you the privilege of being successful. Wacha anointing itembee na wewe katikati ya interview, itembee na wewe katikati ya biashara, itembee na wewe katikati ya barabara, itembee na wewe. The anointing should go with you. Seek the anointing. Watu wa Mungu wakija hapo wiki ijayo, wewe kuja tu, you tap the anointing from them. Ujue ya kwamba hawa watu wametembea kuliko wewe. Nami pia nataka nitembee hivi. I will make sure ninatafuta nafasi kidogo kidogo nije nitapa anointing. Iko watu wengine ndugu, wakiapply visa wanapita, Na wewe ukiapply upiti kwa sababu you don't have that anointing. Watu wengine wanapeleka tu makaratasi na makaratasi wanapoenda imechapa tu, hata mtu siko kuangalia inachapa tu kwa sababu the anointing. Wewe ukienda yako wanataka waje wakutazame, wakudisqualify na watu wengine wanapata. Si ya kwamba wote wanaoenda kwa interview wanapita, wengine wanakuwa disqualified. Ni kwa nini? Wale wengine wamepata anointing. The presence of anointing inakupa upako, unapita na watu wengine wanaanguka. Unafaulu na watu wengine wanakataliwa. Unakubalika na watu wengine wanakataliwa. Wacha the presence of anointing ifanye wewe ukubalike, ifanye wewe ufaulu, ifanye wewe uendelee. Mungu akupe the anointing. Daudi alipopata anointing ya pili, anointing ya pili akawa ni mfalme. Akapata pia anointing ya tatu. Nisema ya pili imetosha, haikutosha. Anapata pia anointing ya tatu. Anointing ya tatu inapatikana katika Samueli wa pili mlango wa 5 mstari namba 3. Anointing ya tatu. The third anointing inakupa 3 stairs. Inakupa 3 stairs.
Samueli wa pili mlango wa 5 mstari wa 4.
Mstari wa 3, anza 3.
Mstari wa 3. Biblia inasema, basi wazee wote wa Israeli wakamwendea mfalme huko Hebroni, naye mfalme Daudi akapatana nao huko Hebroni mbele za Bwana.
Yes.
Wakamtia Daudi mafuta awe mfalme juu ya Israeli.
Amen. Wazee Waisraeli wote hawaoni wale wa Yuda wamefanya, wanasema sisi ni Israeli sasa. We want to anoint you. Hebu nikwambie, when you become a supervisor, that's not the end of it. You need pia kuwa manager. And when you become a manager, that's not the end of it. You need to be the director. When you become director, that's not the end of it. You need to be the owner of a farm ambao wewe pia you are above everything, unaitwa chairman. There is always a seat that comes above every seat. Wewe usijali mahali unakaa kanisani. Ukiwa unaimba uwe sasa mhubiri. Ukiwa unahubiri uwe sasa kiongozi. Ukiwa kiongozi uwe sasa yule ambaye atapaka watu mafuta. You need to rise from where you are. Usiwe unakaa hapo tu unatosheka. Watu ambao wanatosheka sio wale wazuri, ni watu wabaya ambao wanatosheka. Shetani alitosheka mbinguni, akaona ya kwamba mimi nimetosheka. When I sing, people stand. When I say praise, people stand. Akaona ya kwamba lazima anatosheka. Hakutosheka. Mungu akasema lazima urudi chini uone ya kwamba wewe sio yule ambaye anatosheka. Iko yule ambaye iko na favor, the Son of God, ambaye hakujali kwamba mimi nimekaa hapa tu. Mungu akamwambia wewe sasa umetosheka, na anasema katika jina la Yesu utapata vyovyote. Katika jina la Yesu utapata ushindi. Katika jina la Yesu utapata uhai. Katika jina la Yesu utapata uzima wa milele. Katika jina la Yesu utapata ufalme wa mbinguni. Anakwambia wewe tafuta kwanza ufalme wa mbinguni, na hivi vitu vingine vyote utazidishiwa. Kwanza utafute ufalme wa mbinguni. God blesses you when you seek the presence of the anointing. Hebu tuone watu wachache walioona ya kwamba we seek the presence of the anointing. Hiyo inapatikana katika kitabu cha Yohana 11, wakati Yesu anaona ya kwamba rafiki wake Lazaro amekufa na wasichana wake wale madada wake wawili wametumana ripoti ya kwamba Yesu kuja. Tukisoma hiyo 11 ukiendelea, anasema Yesu hakukuja, na wanafunzi wanamwambia what is it you are not going? Anasema hii ni kwa utukufu wa Mungu. Yesu alipofika nyumbani pale, ukisoma 33, 11:33 mpaka 35, tutaona Yesu analia. Tunafikiria kwamba, soma kutoka hapo.
Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika rohoni mwake, akasema, mfalme, akasema, mweka wapi?
Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalia jinsi alivyompenda. Basi wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife? Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lililokuwa na pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
Amen.
Nabariki neno.
Watu wanalia. I don't want to guza hapo kwa sababu that's next week. Usilie. I don't want to guza hapo kwa sababu I know hiyo nitaguza itabadilisha. Lakini hebu nikwambia hapa Lazaro amekufa. Na hawa wadada zake wanaona ya kwamba tumeishiwa. Lakini when the presence of anointing imekuja, Yesu alipokaribia anasema ujue ya kwamba mimi ndio ufufuo, mimi ndio uzima. Wanamwambia kama ungekuwa hapa siku ile, yeye hangekufa. Si ya kwamba Yesu amechelewa. Watu wengine wamekukosoa, watu wengine wamekushusha, watu wengine wamekudharau, watu wengine wamekukanyaga, but the presence of God has come in Jesus name. Anasema nimekuja, mmemweka wapi? Walikutupa wapi? Labda alikutupa ufagie, labda alikutupa jikoni, labda alikuvuka nje, na wewe ndio manager. Hebu nikwambie, God will bring you from where you are to where you are supposed to be. Wacha Mungu akutafute, akulete mahali unatakikana kuwa. Wakati ule Yesu anasema mmemweka wapi? Anaposema hapo, wanasema yeye ameoza, ananuka. They can say you are useless. Umekataliwa, wewe hujaliki, wewe hutakikani, wewe hupendeki, wewe unadharau, lakini the presence of anointing itakuja hapo na utatolewa hapo na utaleta kuwa hai. God will bring you alive. Mungu aliposema hapo hakushindana na mapepo, alisema tu Lazaro, Lazaro, toka hapo, na anatoka mara moja. When Jesus comes, he will only call your name. Na your name will be the one which will be able to be on the supervisor, to be on the manager, to be the director. Wacha jina lako litajwe na Mungu. Mungu ndiye anakutaja na anakuinua. God raises Lazaro kwa sababu the presence of.